Eko viongozi mbalimbali nchini wanaendelea kuomboleza vifo vya wanafunzi zaidi ya 10 ama 16 waliofariki baada ya bweni lao kuteketea usiku wa kuamkia leo. Baadhi ya viongozi wametaka uchunguzi wa kina ufanywe ili wapate majibu ya maswali mengi ambayo yanaendelea kuibuliwa na Wakenya. Wengine wametoa rambirambi zao kwa familia katika wakati huu wa majonzi. Haman Kamariki na taarifa zaidi.
Ni mkasa ambao umelitumbukiza taifa katika simanzi baada ya wanafunzi hao kufariki huku makumi wengine wakijeruhiwa kutokana na moto huo. Akizungumza mchana wa leo, Rais William Samoei Ruto alituma rambirambi zake kwa familia, marafiki na shule husika, huku akiwatakia wagonjwa waliolazwa hospitalini afueni haraka.
There was an incident this morning where a fire incident, we lost some girls and some were injured. I think it's only right that we arise so that we can pray.
Baada ya rambirambi hizo, alikaribisha mama wa taifa Rachel Ruto kuombea taifa na wanafunzi hao kwa ujumla katika wakati huu mgumu.
Father Lord, I want to pray for the parents, oh God, and family members, Lord, that have lost these dear girls, oh God, that during this difficult time, oh God, you may give them comfort, oh Jehovah God, because you are God of all comforts.
Kupitia mtandao wa X, Naibu Rais Profesa Kithure Abraham Kindiki alieleza kuwa mkasa huo ni pigo kubwa na kusema serikali ya Kenya itashirikiana na shule pamoja na familia za waliofariki na waliojeruhiwa. Aliongeza kuwa vifo vya watoto hao ni kumbusho la jinsi maisha yalivyo mafupi. Waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi pia alitoa rambirambi zake mtandaoni akisema ni wakati wa taifa kuomboleza, huku akisisitiza haja ya kusaidia waathirika na kuhakikisha majeruhi wanapata matibabu bora pamoja na kubaini chanzo cha tukio hilo. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen pamoja na waziri wa elimu Julius Migos Ogamba waliotembelea eneo la tukio walisema serikali itafanya uchunguzi kubaini kilichotokea na kuahidi familia kupata haki.
The investigations are going to be thorough. The Director of Criminal Investigation is here. The crime scene investigators are already here. The officers from government chemists are also here.
At the time of the incident, the girls that were in school were 808. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be
Kwa upande wake, aliyekuwa naibu rais Rigathi Geoffrey Gachagua alitaja mkasa huo kama pigo kubwa, akitoa pole kwa waathirika na kuomba uchunguzi kamili ufanyike. Alisisitiza kuwa wale walioshindwa kutekeleza majukumu yao wanafaa kuchukuliwa hatua za kisheria, huku akitaka kuwepo kwa mikakati ya kulinda Wakenya dhidi ya majanga kama haya. Jambo hilo liliungwa mkono na katibu mkuu wa chama cha DCP John Methu.
No child deserves to lose their future full of great potential. One death is one too many. Any nation that loses its young people in what could have been prevented must question their moral and responsible conscience. As the nation mourns, we strongly question the disaster preparedness in our country, especially in our boarding schools. We have lost too many students for a long time, ranging from St. Kizito in 1990s, Kyanguli Boys, Hillside and Russia Academy, and countless others.
Seneta wa Nairobi Edwin Watenya Sifuna alitumia mtandao wa kijamii kutoa pole kwa wanafunzi na familia zao, akisema wazazi wanapitia wakati mgumu na kuwataka Wakenya wote kupokea rambirambi zake. Na kinara wa chama cha PLP Martha Karua amesema ni huzuni kubwa kuona wazazi waliotarajia watoto wao kusoma wakipoteza maisha katika janga kama hili. Haman Kamariki, KTN.
Mtazamaji, kufuatia mkasa wa moto katika shule ya wasichana